الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sunna katika asri hii tunaoishi ni jambo gumu sana, ni sahali sana kwa mtu kuteleza. Kwa tutakikana tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala sunna. Jambo la pili katika asbab za thabat ni mtu wa sunna kuisoma sunna. Haitoshelezi mtu kusema kuwa mimi ni mtu wa sunna, lakini ukimtizama yuko mbali kabisa na kuisoma na kuielewa mfumo waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na nikizungumzia hilo naingia katika kusoma kutubu salaf, vitabu vya wale wema waliotutangulia. Alhamdulillah, katika njia nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia hizo alimfunza mwanadamu ni kupitia kalamu, allama bilqalam subhanahu wa ta'ala. Na kupitia kalamu ni hivi vitabu ambavyo wameandika wale waliopita wakawaachia turathi wale watakaokuja mbele. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala ana kalima ambayo ni mashuhuri sana, takriban yote mshaisikia, bali wengine huiweka ndio ringtone ya simu zao: bainana wa bainahum alkutub, bainana wa bainahum kutubu salaf, baina yetu sisi na ahlul bid'ah ni hivi vitabu, baina yetu sisi na hao wanaodai sunna ni vitabu vya salaf. Je, wale wanaovyuoni waliokuwa huko nyuma wasemaje? Watuelekeza vipi? Basi tuangalie huko. Na kuna vitabu waweza kuishi wewe maisha yako pengine usivione, sababu hawataki watu wafahamu. Watu wakivisoma wataelewa mengi katika yale ambayo wao hufanya talbis na kuwakanganya wasikilizaji. Nitataja mizani. Kupitia mizani hii mtu wa sunna salafi atamfahamu yoyote ambaye ni mkweli au si mkweli katika madai yake kuwa huyu ni salafi, ni mtu wa sunna. Sababu usipoelewa hapa waweza kujiona uko kwenye njia na hali ya kuwa umepinda. Jambo la kwanza muhimu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha jambo muhimu sana katika maisha yetu. Yaqulu alayhi salatu wassalam kama fi hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wal hadith fi musnad al-Imam Ahmad وعند أبي داود والترمذي، قال عليه الصلاة والسلام: دين المرء على دين خليله، dini ya mtu iko katika dini ya kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi na atizame mmoja wenu ni nani rafiki yake, kipenzi chake anayekuwa naye. Mu'min hana ruhusa ya kufuatana na mtu yoyote, bali ni wajibu juu yake yule anayefuatana naye awe ni yule ambaye sheria imemridhia yeye kufuatana naye. Kwa mfano, katika mambo ya kawaida, mzazi hawezi kumwona mtoto wake afuatana na fasik, mfano mvutaji bangi. Wamuona mtoto wako ndio rafiki yake mkubwa, bila shaka yule mzazi atamnasihi mtoto wake na kumwambia, mwanangu, yule unayefuatana naye si sawa kufuatana naye, atakupoteza yule.
Sasa hili ni katika jambo la ufisiki, jambo la maasi. Basi kadhalika katika dini, mu'min hana ruhusa ya kufuatana na yoyote. Mu'min hana ruhusa ya kumsikiliza yoyote akadai kuwa mimi nina uhuru wa kumsikiliza ninayemtaka na uhuru wa kukaa na ninayemtaka. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kutokamana na kuishi maisha ovyo ovyo kihivyo. Akasema dinul mar'i ala dini khalilihi, na katika riwaya arrajulu ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini na mwenendo wa kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, chunga sana, tizama uko na nani, watembea na nani. Na hapa ndipo wanapokamatwa ahlul bid'ah. Aweza kuja mtu wa bid'a akajidhihirisha mbele ya watu wa sunna kwa yeye ni mtu wa sunna, kuna watu wa sunna, akaficha ficha, akafanya talbis mpaka pengine baadhi ya watu wakachanganyikiwa. Lakini kwa wale wanaofahamu, katika kitabu Ash-Sharh wal-Ibana ala Usul ad-Diyana kinachojulikana kama Al-Ibana as-Sughra ya Abi Abdullah Ibn Battah Al-Ukbari rahimahullah ta'ala, na huyu mwanachuoni alikufa katika karne ya 4 mwaka wa 387 huko nyuma katika salaf. Kanukuu katika maneno yake hapa sema, qala Suleiman ibn Daud alayhi salam, la tahkumu ala ahadin bi shay'in hatta tanzuru man yukhadim. Na kwa maana ya maneno haya wamezungumza salaf sana, kwa usimhukumie mtu kwa chochote kabla hujamhukumia kuwa huyu ni mtu wa aina gani. Mtizame afuatana na nani, rafiki zake ni nani, yeye anapokwenda anaporudi yuko pamoja na nani. Ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, kama anavyonukuu Ibn Battah sema, waqala Ibn Mubarak man khafiyat alaina bid'atuhu, yeyote ambaye bid'a yake imefichikamana sisi hatuioni kidhihiri. Ukimwona umeona yuko na watu wa sunna, ukimwona ajidhihirisha kuwa ni mtu wa sunna, kwa bid'a yake imefichika haijaonekana, lakini asema lam takhfa alaina ulfatuhu, lakini kuna kitu hawezi kuficha. Wale anaowapenda anaokuwa nao hawezi kuwaficha. Huwezi mtia rafiki yako mfukoni wakati watembea ukamwona yule mtu wa sunna yuaja na wewe umekaa na jitu la bid'a hapa bavuni, ukamchukua mtu mfukoni, huo huwezi kuficha. Watu wakuona wewe watembea na nani, wafanya da'wa na watu wa aina gani, nani yuko na wewe. Na hapa salafu walikuwa na maneno mengi sana wakisema, kana yaqulu al-Imam Muhammad ibn Ubaidillah al-Ghallabi rahimahullah ta'ala, yatakatamu ahlu al-ahwa kulla shay'in illa at-ta'aluf was-suhba. Watu wa bid'a waweza kukufichia kila kitu isipokuwa wale walio na mahaba na wao, wale walio na usuhuba na wao, hao hawawezi kuwaficha, hao watakuwa wazi. Aqallu shay, hata kama ukumuona na wao, wanapotahadharishwa kutokana na hawa hutoa udhuru nyingi sana, lakini wajua haina haja, huyu na wao, asikufichie bid'a yake ukachanganyikiwa. Kwa mtu wa sunna atakikana awe macho. Na hapa nitaeleza mfano mzuri sana.
Wa haya tunayozungumza, na nyote mfano huu mshausikia tena mara nyingi sana, lakini nawarejelea min babi wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sababu maswali haya yamekithiri mengi, fulani yule, je, ni mwenzetu yule, mtu wa sunna yule? Sikiliza maneno katika al-Ibanatu al-Kubra pia Ibn Battah rahimahullah ta'ala عن يحيى القطان قال: لما قدم سفيان الثوري البصرة. سفيان الثوري إمام من أئمة السنة معروف علماء الحديث. Alipokuja Basra jaala yanzuru ila Rabi' yani ibn Sabih. Salaf walikuwa hawana mchezo katika dini yao. Haendi mtu akasema kwa yule fulani bwana amekaa msikitini pale, si azungumza, nitachukua mazuri nitamwatia mwenyewe mabaya. Utafikiri kapewa chungio kutoka mbinguni, atembea nalo kwenye kichwa lake, yeye wajua kuchunga ile nzuri ile mbaya. Kwa maneno yake hii haya anayozungumza ashaonyesha kuwa haelewi. Nani ana chungio amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, adai hapa kwa hili chungio mmepewa mimi, nikiliweka hapa hata ukasema nini, yale yako atabakia na wewe, yale mazuri ndio mtayapata. Kuna watu watembea namna hiyo. Salafu walikuwa hawafanyi mchezo katika dini yao. Wallahi lau kama mmoja wetu leo Allah atamuonja na mtihani, afana Allah wa iyyakum, wa maradhi tu, akawa ataka kutibiwa yale maradhi, ikabidi kwa mfano afanyiwe upasuaji, wale madaktari wale watachujwa mpaka utashangaa. Daktari fulani anasema atakufanyia operation, pale pale mwenzake akamwambia, angalia, kabla hujaamua kuna fulani alimfanyia, fulani alimfanyia, nenda kawaulize. Atakwenda atauliza yule daktari vipi, mpaka apate uhakika, kisha ndio ende atibiwe. Wajua, nikizungumzia jambo la maradhi labda ni kubwa. Sokoni kuna watu mpaka jambo lao la sokoni pia washauri wenzao, wauzaji tomato, wa tomato wengi, nyanya ni wote ndugu zetu ni wengi, mimi wananunua kwa fulani, semaje mwenzake na yule, yule mwizi kweli. Wewe tu mchunguzi, ukirudi nyumbani zile tano huwa ni nne, amekuibia moja, basi mtaani ataelezewa habari huyo mtaa mzima, fulani bwana mwizi bwana, msiende kununua tomato kwake. Kiufupi, kila mmoja wetu ajua jambo la jarh wa ta'dil, lakini katika matumbo yao. Ikija katika dini, utasikia kazi yao kuingilia watu tu wale. Basi mbona hakusalimika muuza tomato kwako? Mbona hakusalimika muuza vitunguu? Lakini katika dini yake yuradhi dini yake patapotea, aichukue kwa mtu yoyote. Wakati salafu waambia inna hadha alilma din, angalia namna wanavyolienzi jambo la dini yao. Hii ilmu ni dini, fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni makini dini yako waichukua kwa nani? Nani anayekufundisha dini yako wewe? Ama wenga tunanasikia nasikia huku watu kwetu huku, mashallah, kweli nasikia. Wewe unasikia mtu akuuliza swali, nasikia, wewe wasikia tu, si uhakikishe. Sasa salaf walikuwa wakienda mahali, kabla ya kwenda kwa mtu yoyote, mwanzo uliza yule bwana yuko vipi? Wallahi ahlul hadith walikuwa wakimchunguza mtu mpaka mmoja kuuliza, wataka kumwozesha wewe nini? Mpaka mmoja amuuliza mwenzake, wataka kumwozesha? Mbona muulizia sana? La, ni zaidi ya kumwozesha dini yake, hawezi kujaribu katika dini. Sasa hapa tumuona Sufyan Thauri ajulia kuhusu jambo la huyu bwana, jaala yanzur ila Rabi' wa qadrahu inda an-nas, akizama Namna anavyoheshimiwa na watu na cheo chake baina ya watu. Saala ayu shay'in huwa, akawa auliza watu, yule bwana yuko vipi yule, madhehebu yake ni yapi? Na kwa kuwa watu wa kawaida ni wengi ambao hawafahamu, kama hapa sasa hivi kuna mumayya wengi huku Mombasa, wakiulizwa wasemaje kuhusu fulani, ninaona salafi yule. Hebu sikiliza makini bwana, wacha kuruka haraka haraka. Auliza huyu bwana, yule bwana dhehebu lake ni lipi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, sisi hatujui madhehebu yake yule bwana isipokuwa ni mtu wa sunna. Akisimama bwana yasema qala Allah qala rasulu. Unajua kuna mizani ya kikhurafi. Mizani ya kikhurafi, mtu yote anayepinga maulidi wahabi, unaelewa? Ingawa siku hizi yule wahabi sana, yule wahabi kidogo, yule wahabi, lakini yule wahabi ana afadhali, lakini kuna yule matata sana. Sasa huku kwetu kuna mizani hiyo, ukipinga maulidi wewe basi wewe mtu wa sunna. Kumbe wajui kuna mambo mengi yafanana na watu wa maulidi tu, kuna mengi mengine, sema watu tofautiana tu katika ule kule kuzama kwenye uovu na bid'a. Bwana yule sisi hatujui isipokuwa ni mtu wa sunna. Swali la pili laja, sioni ndio umesalimika. Man bitanatuhu, ni sawa mimi nimekubali, mimi nasema dhahiri yake ni mtu wa sunna. Yule bwana marafiki zake ni nani? Akaa pamoja na nani? Ni swali muhimu sana, na hapa ndipo nilipopalenga. Akaa na nani? Mshamtizama akaa na nani? Qala ahlu alqadar, ala yule wakana ahlu alqadar, walio na bid'a ya qadariya, wanaopinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, walio wakana wao. Qala huwa qadariyun, yule bwana yuko katika madhehebu ya hao watu ni qadari. Kwa ukija hapa na mtu akwambia lakini yule bwana azungumza mambo ya manhaj, azungumza mambo ya usul za ahli sunna, man bitanatuhu, yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na watu wa haki ama na watu wa batil? Yuko kidogo kidogo, ajua kidogo ateleza, kuna mahizbi hizbi, huwa hizbiyun, huyo ni hizbi, asikufiche wewe. Mimi nakumbuka dawa salafia ilipoanza mwanzo, ilikuwa mtihani sana. Yaani wewe kusema wewe uko katika manhaju salaf, na si kitambo, unajua kama miaka 20, 25 iliyopita, wewe kusema salafi hapa Mombasa, Allahu Akbar, unaonekana kama shetani. Na nakumbuka vizuri sana mahizbi, msifikirie kwa sahau, na kumbukumbu ziko mpaka wengine wakitoa khutba wakizungumza kutofaa mtu kujinasibisha na salafi, bali kuna wengine mpaka kufikia kuzungumza wakawaita salafiyun salafia jadida. Lakini alhamdulillah walfadlu lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu, salafiyun wakakaa wakafundisha watu wakasomesha. Niwaambieni kitu, sisi tukiwa vijana wadogo, mimi sikumbuki kuna darasa hapa Mombasa isipokuwa Ramadhani tu, na kama mtu yajua kulikuwa na darasa siku zingine ambayo kuendelea tuambie hapa, labda mimi sijui Mombasa, ninazaliwa hapa, sijui ati kuna darasa kila siku. Lakini masalafi waliotia mashekhe wa kihizbi adabu, watu walivyoona kwa wale watu wasomesha kila siku darasa, mpaka walikuwa wakisema nini bwana, darasa alfajiri, darasa dhuhuri, darasa alasiri, darasa tu hachoki. Yeye kwa sababu wanatakia watu kheri, wanatakia watu wajue dini yao. Tukaenda na hilo, watu wakaanza kufahamu kumbe Ibn Baz pia alikuwa salafi na maneno yake haya hapa, Ibn Uthaymeen pia alikuwa salafi na maneno haya, na Sheikh Al-Albani ndio kabisa ana sharita swa ana salafi.
Sasa ikawa hili jambo washafedheheka, watu washaanza kuelewa. Hizbiyun wana tactics bwana, ikabidi wao wajigeuze wajifanye wao ndio masalafi sasa, lakini sisi ndio wa kikweli, wale warongo. Si nyinyi mlikuwa msema haifai bwana, mbona mmegeuka? Hawa watu wajua namna ya kugeuka ajabu. Mimi sijaona watu kama hao. Wasikiliza kundi linaitwa Ikhwanul Muslimin. Hili kundi sura yake wakiwa ndani ya Saudia mengine, wakiwa Yemen mengine, wakiwa Tanzania mengine, wakiwa Kenya. Yaani wao watawaangalia nyinyi mko vipi. Wasemao wa Misri zayyat kathir, mfano wako kuna wengi sana. Nakumbuka kulikuwa na mashekhe wa Kimisri wakiletwa pale Majengo pale, kuna msikiti waletwa, basi waje wakitizama watu hivi. Kama wewe ni khurafi, wewe hujui khurafi, wewe hujui khurafi, atakufundisha ukhurafi zaidi ya ule uliokuwa nao. Na kama wewe ni mtu wa sunna, wewe hujui sunna, atajifanya yeye ni mtu wa sunna kuliko wewe. Na hili maa asaf liko sana kwa ndugu zetu kutoka Misri, si wote lakini liko. Sasa tulikuwa tukiwaona, wamuona mtu ajifanya mtu wa sunna kumbe siye. Ikhwani aweza kubadilika sura yote unataka. Sasa jamaa hawa walipoona kuwa tukibaki hivi tulivyo sisi, watu washaanza kutambua, ikabidi lazima waanze kuzungumza kuwa wao pia wako katika manhaju salaf, lakini kujaribu kufanya taan kwa salafiyin kuwa sisi tofauti yetu ni kadha wa kadha wa kadha, naweza kufanya taan, lakini tuwaambia ma madhhabuhu illa sunna, kauliza man bitanatuhu, qalu ahlu alqadar, qala huwa qadari. Ibn Battah rahimahullah ta'ala akafanya ta'liq katika hii athara, qala rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri, rahma ya Allah iwe juu ya Sufyan ath-Thawri, laqad nataqa bilhikmati fasadaqa, ametamka maneno ya hikma na amesema kweli. Waqala biilm, na akazungumza maneno kwa elimu. Fawafaqa alkitaba wassunna wama tujibuhu alhikma, akaafikiana na Qur'ani na Sunna na kile kinachoambatana na hikma. Akaendelea ويدركه العيان ويعرفه أهل البصيرة والبيان. Ili jambo utaliona kwa macho yako. Kuna watu wanaodai kuwa ni watu wa sunna, lakini ukiangalia kwa macho yako, je, huyu mbona huko na watu wa sunna? Mbona wewe uko na hizbiyun wadai wewe ni mtu wa sunna? Mbona hatukuona ukiwa pamoja na ahli sunna? Hapo ndio utakapomtambua. Kisha akatoa dalili katika Qur'an, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Hii aya leo kama ungesoma ungeambiwa hii aya kwa makafiri, tulikuwa sisi. Wana nasibu katika hili. Msiwafanye watu wenu wa karibu, marafiki zenu wasiokuwa nyinyi, msiwafanye kuwa ni watu wenu na si katika nyinyi. Al-Imam Al-Khuzai rahimahullah ta'ala asema kama katika kitabu Thiqat Ibn Hibban, qala Al-Auza'i idha ra'aytahu yamshi ma'a sahibi bid'atin, ukimwona mtu atembea na ahli bid'ah, jitu ya bid'ah, wa halafa laka annahu ala ghairi da'bihi, kisha ukamwambia mbona wewe si mtu wa sunna bwana? Wallahi mimi siko katika manhaji yake yule, mimi siko na yeye kabisa, basi tutafuatana, lakini mimi siko na yeye. Akakuapia wallahi, qala fala tusaddiqhu, usimsadikishe muongo.
At-tuyuru ala ashkaliha taqa, siku zote ndege hutembea katika kabila lake la wale ndege. Mimi nikuulize swali, wewe ushamuona kunguru hata siku moja atembea katika msafara wa njiwa? Mumuita njiwa, watu wa kwetu Majengo muita dushi. Dushi. Na ndio maana sasa hivi mtoto wa Majengo wana maneno akamwambia, ulikuwa shekhe ni sijui ulikuwa kwa madushi wewe. Ukiambiwa maana yake ulikuwa tumia panga ile kupiga njiwa. Hawa njiwa huwa asubuhi ukiwaangalia utaona wakiruka watembea pamoja kulia, wenda vizuri na pattern kulia kisha kushoto. Kama hujaona leo asubuhi kikaa hivi angalia pale pale utawaona waruka pamoja hivi. Nikuulize, ushamuona kunguru hata siku moja angefika katikati yao kisha yenda pamoja na wao? Na akiingia kunguru juu ataka kumla mmoja. Unakumbuka kweli? Maanake hata hajui ile patani yao. Wale wakienda kulia litaharibu lile, litakwenda kushoto, litakwenda hivi, alielewi dudu vule. Sasa ndio mfano wa mtu wa bid'a kukaa akasema kwa yeye ni mtu wa sunna. Ama wewe mtu wa sunna ukakaa nao, haiwezekani, huwezi kumwona nzi yuko katika nyumba ya nyuki, huwezi kumwona hata siku moja nzi akitembea na nyuki. Na nyuki huwezi kumwona kwenye mzoga hata siku moja, utamwona kwenye maua, kwenye vitu safi safi. Na lau kama ingelikuwa nzi waruhusiwa kuingia kwenye sehemu wanaotengeneza nyuki asali, ataleta maafa, ataharibu. Na katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yule nyuki mwenyewe pia akikuuma, wewe ushauma na nyuki, wewe kubakishia nini? Ya kubakishia ile sindano yake, sio? Alafu akiruka ile sindano yabakia na matumbo yake. Yaani nyuki akikuuma wewe, akiruka yale matumbo yake hubakia pale, kisha yuenda kufa. Ama unajua kama nyuki akikuuma yeye wafa, sio kusema hivyo? Ushajiuliza kwa nini wafa? Subhanallah, kwa hikma ya Allah, kwa sababu wewe waweza kuona uchafu, damu yako ina uchafu, na aweza kupeleka ule uchafu kwenye asali, na asali ni shifa linnas, ni dawa ile, wasije akaleta uharibifu. Nyuki mwenyewe akienda akikuuma tu wewe, huwa ashajihukumia kifo, wafa. Sasa vipi upate nzi aishi pale ndani? Haiwezekani. Nusus ambazo zafungamana na haya niliyosema ni nyingi sana, lakini mimi nilikuwa nataka kutoa tambihi tu kwa wakati ambao tunao, kuwa tuchungeni sana na wale tunaowasikiliza, tunaotembea na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili nikizungumza kwenye muhadhara mrefu, alimfundisha sahaba jambo la tamayuz, kujiweka kando na watu wa batil, ili Muislamu ajulikane huyu ndio Muislamu. Na lau kama wallahi ahlu sunna watalegeza kamba na ahlu bid'ah, watu watachanganyikiwa, hawajui haki ni ipi na batil ni ipi. Na haiwezekani kuwa wewe watembea na watu wa bid'ah isipokuwa wadhihirisha tu kama mtu una nyuso mbili ambao si sawa. Itakuwa tumia njia wanaotumia wanafiki. Kwa ujiepushe na hawa watu ili ujulikane mtu wa sunna yule pale na mtu wa bid'a yule. Wallahu musta'an. Kwa nusus kama nilivyotaja ni nyingi, lakini hii ni mizani itakusaidia sana katika maisha yako ayuha salafi, kumfahamu kuwa huyu ni mtu wa sunna au ni mtu wa bid'a. Tutazungumza maneno mengi, lakini wewe shika hapa tu. Man bitanatuhu, ni nani wenzake? Basi hapo tu. Na ahlul bid'a mashallah siku hizi hata mumayya hawa wanaolainisha misimamo ambao kwa kila mtu yule mtu wa sunna, yule mtu wa sunna, yule mtu wa sunna, huwa huwalaini kwa watu wote isipokuwa masalafi. Yaani watu wote kwao wao walaini, lakini wakifika kumzungumzia salafi, Allahu akbar, asadun, Utamwona simba. Na sisi tuwaambia asadun alayya wa fil hurubi na'amatun. Wewe unataka kujifanya simba kwangu, ukienda kwenye vita wa mbuni, waficha kichwa chini ya mchanga. Ukiwa na watu wa bid'a mbuni, ukiwa na watu wa sunna simba, si sawa. Alafu waliokuambia kuwa watu wa sunna watu wa kuchezewa nani? Yaani umekosa watu wote wa kuwapiga nyundo ukiwa na sisi, sio hivyo? Sisi tuna vibuyu. Kama wewe una nyundo, tuna vibuyu. Na mimi nawaambia kila siku watu wa bid'a wanasema wewe mkali, nyinyi mshawasikia wanazungumza. Kwani sisi tulizungumza wakati wao nyamaza? Tunyamaza, sisi tutanyamaza. Lakini haiwezi kuharibiwa hii dini kisha ukawa washambulia watu wa haki, kisha ukatarajia watu wa haki wakae wakutizame. La, si sawa. Hata kwa wao itakuwa si sawa kunyamazia wewe. Kuna mmoja alikuwa akisema sana hapa hapa hizbu moja kila Ijumaa, basi na wale watu wake sijui utumia watu gani bwana, nikakimbia mimi kitu ashambulia huyo na yuakasirika sura mpaka yabadilika na mikono miwili akitoa hutuba ya Jumaa, si kidole. Sunna zina hivi, watu wazungumza hivi, wafoka taratibu taratibu ya akhi, ungekuwa bugizi kabla hajapanda Jumaa, maana naona wapanda na pressure. Alipoanza kuzungumzwa siku ya kwanza tumisahau, naketi hapa nazungumza, wallahi sijui nimepata message ngapi kutoka Saudia, haifai ndugu yenu, mnasihini pole pole, ufanyeni hivi. Nikamwambia ngoja baada ya wiki tutazungumza, baada ya wiki moja, kisha tukae chini tuzungumze. Hawa watu washambulia sana watu wa sunna, lakini siku watu wa sunna watazungumza, wataitwa mafidhuli, wataitwa kadha, wataitwa kadha. Na wewe ukitaka kuwajua, angalieni, angalieni. Na hakuna watu wanaodilia uadilifu na insafu kama madhalimu. Siri moja chukua. Waona wale watu madhalimu wale, unafanya haifai bwana, wanatakana wana uadilifu bwana, ujue huyo ndo dhalimu. Darabani wa baka thumma sabaqani ila alqadhi washtaka. Yeye ndio yuanza kukupiga kisha yualia, kisha akutangulia kwa kadhi na kukushtaki wewe, na wewe ndio mpigwa. Sasa utaona hawa mumayya wao ni walaini kwa watu wote isipokuwa salafiyun. Wakigeuka kwa masalafi wazungumza kwa maneno makali sana ya ususuavu. Hasa tuwauliza, nyinyi si mwadai ni watu wa sunna? Mbona ndugu zenu wa sunna mwashambulia? Sasa wewe kuwa macho, kun yaqidhan ayuha salafi, kuwa macho kabisa. Sije mtu akaja tu, mimi pia ni mimi salafi. Sasa mbona wakaa na wale anawapa nasaha kadhabu. Nasaha utatoa siku moja utakaa na wao. Kuna watu wajuaje anakwenda kutoa nasaha? Hatukubali. Wataka mara ngapi atoe nasaha? Mara moja. Mbona wakaa na wao? Na hii ni talbisi nyingine wanaoifanya. Wajuaje anakwenda kutoa nasaha? Mbona tumuone akirudi nyuma? Arudi. Haya, tuseme umekwenda kutoa nasaha, ukatoa nasaha mara 10, hakurudi nyuma, usawa unaofanya nini? Utoe bayana kuwa mimi nimemnasihi yule, lakini chungeni, yule si mtu wa sunna, hataki kurudi. Lakini wewe utoe nasaha miaka mingapi? 10, 20, endelea. Na si mtu wa sunna, eleweni, sio kwa asili yake ni mtu wa sunna, la, asili yake ni mubtadi'. Ukaona jambo kama hili pia walitumia katika kuwafanyia watu talbisi. Chungeni sana, chunga. Au mara moja ahlul bid'a waweza kukuteka wewe maskini usijue, ukawa uko pamoja na wao. Chunga dini yako, ni kitu chenye thamani sana, dini yako ghali sana. Usijaribu patapotea katika dini yako, utaulizwa, wallahi utaulizwa kaburini kule kuhusu dini yako. Na kuulizwa dini yako Najua jawabu nalo dini ya Kiislamu, lakini umeishi Uislamu wa aina gani mpaka upate thabati ya kuweza kujibu? Mara nyingi Ahlul Bid'ah hutumia hii hoja wakasema, nyinyi mwauliza kuhusu fulani na fulani na fulani mtu wa sunna, kwa nini wewe utaulizwa kaburini kuwa fulani ni mtu wa sunna ama mtu wa bid'ah? Na sisi tukwambia wewe utaulizwa kaburini kuhusu kuwatetea watu wa bid'ah. Mbona watetea sana? Wewe utaulizwa kaburini kuwatetea hao na kuwahami. Wewe tuambia sisi mtaulizwa nyinyi kuhusu fulani na fulani mtu wa sunna na mtu wa bid'ah kaburini, na sisi tukwambia wewe, na wewe wenye hilo jambo utaulizwa wewe. Wewe mpewa kazi ya kuwahami hawa, utaulizwa kaburini hilo, utaulizwa. Basi nyamaza pia wewe. Yaani wana hoja zingine za kipumbavu kabisa, na wewe ukikaa ukiwasikiliza basi kwa hiyo sitaulizwa. Kuna mengi utaulizwa kuhusu swala. Hebu niwaulize maswali matatu, si ndio? Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Hai iko wapi zaka? Zaka iko wapi? Na haji na silatul arham, mbona huulizwi? Sasa si haya yote ni katika dini? Basi hili pia ni katika dini. Mtu kujielewa ile dini yake akaisafisha. Jamani, tuchunge, wallahi tuchunge jambo ni masala ni janna na nar, ni pepo na moto, si kitu cha mchezo. Mtu asione kuwa kuijua sunna ni jambo sahali, la wallahi. Na sisi tunasema haya sio kwa sisi tunajua tukitembea barabarani watu tunyoshia vidole na nini, nimeona raha, si raha ukienda kila mahali kama celebrity. Kwani hatuna ma celebrity katika dawa? Hamwajui hata siku moja uambie qala Ibn Battah, maisha yako utaketi mpaka ufe wewe, wala hutawacha kina Ibn Battah na wengineo katika salaf. La, huambiwe hata siku moja qala Ibn Uthaymeen wala qala Ibn Baz wala qala Al-Albani. Hawa maulama wa asri yetu. Utajiri yeye ajizungumzia yetu kwenye mjini Mufti Menki azungumza nini? Lakini akienda mfano Zanzibar kule, stadium nzima ajaa, uonaje siraha hiyo bwana? Yes, furaha tu watu wafuata, lakini utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, ulikuwa unajua haki, kwa nini hukuisema? Na kama kweli waone watu huruma, mbona huwaambii kweli? Kwa sio kuwa eti mtu yafurahia kuwazungumza maneno tunazungumza, la, yabidi ni lazima uzungumze. Ukinyamaza wapata dhambi. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Kwa hatuzungumzi hivi kwa sababu tunataka rabsha tu. Nani ambaye apenda rabsha? Nani apenda fujo na watu? Hakuna. Lakini sasa dini yachafuliwa, huwezi kunyamaza. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa, nafikiri nitakuwa ile ninalokusudia lishaeleweka kwa wale wenye kuelewa. Ikiwa hukunielewa, basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuelewesha. Na wakati mwingine pengine labda tumetumia maneno makali. Wajua wanaozungumza kuhusu dini mfano wao kama madaktari. Waweza kwenda hospitali ikawa dawa yako ni sindano. Daktari akikwambia utakuwa sindano wiki nzima, usimpige yule daktari, usimtukane, akutakia kheri. Leo utadungwa, usitoke kwenda ukalalamika, ndio dawa yako. Sasa wakati mwingine maneno yaumiza, wewe funga macho kama yale maneno hayakukusudii wewe. Wewe chukua yale maneno ya kila siku usema nachukua haki na acha batili, si ndio? Sisema hivyo. Sasa chukua haki, uchukue na haki. Sababu watu wa haki hawazungumzi batili. Alhamdulillah. Mmoja asema mimi ningefuata sunna kida ni wakali sana. Wewe watu ule ukali wetu uzungumze, wewe chukua ile sunna kama mkweli. Na bwana dawa ifanye vile bwana, njoo wewe ulinganie watu katika sunna kisha ufanye hivyo na kusema hizo na hikma. Njoo kisha upate na watu wa Mombasa, utajua Kwa nini kuna lugha fulani zatumika, utaelewa. Ndio kwa mfano hapa kulikuwa na mjadala kwenye redio fulani, jamaa akianza mjadala asema alhamdulillah tuko mbele ya walimu wetu hapa, ajifanye mtawadha kwa watu wa bid'a. Wewe mjua Abu Dujana? Abu Dujana katika vita vya Uhud alitembea vipi? Yani yeye ajifanya mtawadha kwa katika safu ya jihad fi sabilillah. Nyinyi hamjui kama rudud ilmiya ni jihad fi sabilillah. Si kila mtu yuweza, kuna watu waoga katika haya mazungumzo, waoga. Sasa asema bwana, tuko mbele ya walimu wetu hapa, inshallah tutazungumza mambo ya kielimu. Introduction ikageuzwa ile mic, akapewa ile khurafi. Ile khurafi akasema alhamdulillah, amekiri yuko mbele ya walimu wake, kaa tukufundishe sasa hapa, kwa sababu hamjui lolote nyinyi, mmekuja mbele ya walimu wenu. Umeelewa? Hapo sasa kuanza tushapigwa 10 bila. Hamjaanza kuzungumza, watu washaelewa, kumbe na awama wajui kupima. Awama ni kweli, si yeye mwenyewe akubali walimu wake. Yaonyesha tena alisoma kwao. Msikia? Sasa hawa hawatumii lugha hizo. Hawa hawatumii lugha hizo. Tumia lugha hizo utaiuza dini. Najua machukia. After unazungumza pole pole, usifanye haraka. Mtu akifanya jeuri katika sunna ndio hujaona wajeuri wewe. Alhamdulillah. Kama wewe ufanya jeuri, watu wa sunna wajua kutumia lugha hizo. Ndio maana huambia wale wanaofanya istihza na sunna, utawakuta wakiona watu wameweka ndevu wafanye istihza, watu wamevaa nguo wamenyanyua juu ya majicho mawili wafanye istihza, na istihza za umiza roho wewe. Yaani waweza kuzungumza kuhusu ndevu kama ambaye si Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha. Fanya istihza. Sisi tuna zetu, tukikwambia wewe utajificha kidevu. Wallahi alazim. Tuna maneno tukikwambia utajificha hivi kidevu. Kuna bwana mmoja alikuwa akija msikitini hapa kitambo, mwanzo mwanzo, ikifika ile time anaona hii ndio time ya swala. Sala, sala. Angalia huku na huku. Sala, sala. Wewe ushaona hapa msikitini kumbandika mahali swala saa ngapi? Ushaona? Lakini akira watu hapa. Mwisho akawa yasema bwana, kama watu waswali kwa time bwana, taswali nyumbani. Siku moja nilisimama, maana alikuwa amezidi. Katika yale maneno mengi niliyozungumza nilisema kuna watu watishia hapa kuwa kama swala iswaliwe kwa wakati wataswali nyumbani. Sasa nikufanyeje kama wewe utakuwa kama mkeo? Vaa dera uswali nyumbani. Sisi tunajua wabuyutuhunna khairun lahunna, wanawake kuswali nyumbani ni bora kwao. Sasa mimi kufanyeje na nataka kujifananisha na mkewe? Hakuswali tena hapa, bali aligura mtaa, tulifurahi wewe. Atafuta sikio hata mpaka leo sijamuona huyo. Mpaka maana aliona, nawaambia tuna maneno tukikwambia wewe chezea ndevu tu. Kuna maneno tutakupa utatembea barabarani huko ushike kidevu. Jamaa akajua mimi. Kuna khurafi mmoja namsikia zungumza sema hawa jamaa tuzungumza mpaka tujificha ficha. Ndio hayo tunataka sisi. Mpaka watu wawajue kuwa nyinyi ni matapeli katika dini. Mwatapeli watu, mwapoteza watu. Hebu nisimame hapa. Wengine ukiwataja makhurafi mbona wanaanza kutoka na jasho? Acha nisimame hapa. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta.